Hali yako mpenzi msikilizaji, leo tunakutana tena katika kurasa zetu za Simulizi Club. Tunaendelea na simulizi yetu ikiwa ni sehemu ya 14. Simulizi yetu ya D.I.GP Melissa iliyoandikwa naye mwanadada Salma Ramadhani. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0763595006. Simulizi hii inapatikana kwa njia ya sauti hapa hapa Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743 217 523. Najua wengi tuna kiu ya kujua kwamba ni wapi tuli. Najua wengi tuna kiu ya kujua ni kipi kiliendelea. Je, Rebecca alikutwa na hatia? Basi songa nami ili upate kujua. Vipi? Kumepatikana chochote kama ushahidi? Tofauti na visu hakuna chochote. Sio fingerprint wala kamera yoyote iliweza kumnasa muuaji. Alijibu Willy. Mansuti alikuwa na kichwa chake. Lakini kuna visu kapteni, tutamjua tu. Hakuna fingerprint kwenye visu alivyoweza kumchoma. Unadhani kwenye hivi vilivyopo mezani kutakuwa na fingerprint? Hamna, nilikuwa namaanisha visu hivi havipatikani kwa wingi hapa nchini. Kuna maduka mawili tu yanauza hivi visu, na kwa kuwa vina namba kwenye hili kava lake, kwani tusiende kutizama huko? Alisema hilo Abi, na Mansuti alitabasamu. Sikuwaza hilo sasa. Nimekukamata Rebecca. Aliwaza hivyo. Na kuambia akimkamata huyu binti niite mbwa. Kwa nini asimkamate? Na zimeonyeshwa kamera zaidi ya mbili. Haya, mbona asionyeshe picha huyo muuaji kama ameiona? Yule mwanamke ni kama jini, yani anaweza kuingia hata hapa na nje mlinzi hajamuona, lakini kapita getini hapo hapo. Just imagine kama mtu kamuua makamu wa rais anayelindwa na kulindwa tena na hajakutwa hata eneo la tukio. Unadhani yako ka IT kako ndo katajulikana? Kwa hiyo Sabato unamtetea huyu binti. Namteteaje? Naona upo upande wa Namteteaje? Naona uko upande wake. Mimi sipo upande wa yoyote yule. Nakwambia ukweli tu. Ukweli gani? Mimi nawaza kama ile kompyuta yake ina picha halisi zako na za Melissa, alafu zile feki hebu acha, hata sijui niongee nini. Unamjua Rebecca wewe? Hawezi kuwa ameacha hata picha yake. Omba tu asiwe ameweka picha za kukudhalilisha huko, sababu ameshatambua ni wewe. Ah, subutu, nitamuua vibaya. Tuko hapa, alijibu Sabato. Wewe, nini kutembea hivyo? Aliuliza Rebecca akimtazama Penina. Mrs. Kikoti alitoa macho yake kwenye TV na kumtizama Penina aliyesimama. Hebu tembea nikuone. Mama, amna kitu, alijizungumzisha Penina. Balaa wewe, ulikuwa wapi siku nzima? Mama, nilienda kule kuchukua majibu. Majibu gani? Haya, nipe majibu ambayo umeyafuata. Mama, ndo kulitokea sta fulani, sasa hata majibu sijaweza kuyapata. Kweli? Dada, sio Sabato, si ndio? Nini? Sijafanya chochote jamani, mbona hivyo? Penina, nakuuliza. Ni Sabato umelala naye, we kunguni? Aliuliza Mrs. Kikoti na kumtandika kibao. Mlango uligongwa na kufunguliwa, akaingia Jackie. Jay aliita Rebecca akitoa macho kweli kweli. Jay alipiga magoti chini mbele ya Mrs. Kikoti. Samani mama, sikutegemea kama tungefikia hapo tulipofikia, ila nitajumuika na kila kitu. Huyu ni nani? Aliuliza Mrs. Kikoti akimtizama Rebecca aliyemtaja jina. Ni Jay, namjua. Ni mchumba wa dada wa zamani. Mungu wangu, asante sana. Maana sijui ningeficha wapi hii sura yangu. Na ulikuwa wapi siku zote hizo baba yangu, eh? Jay alishangaa kidogo, kisha akajibu. Nilipata safari kidogo mama yangu, ila ndo nilirudi jana. Sasa bahati mbaya. Yaani ungechelewa kidogo tu ingekuwa bahati mbaya, umekuja on time.
Yaani ungechelewa kidogo tu ingekuwa bahati mbaya. Umekuja on time sana mkwe wangu. Embu, Rebecca kamwandalie shemeji yako chochote, acha kushangaa shangaa hapa. Unaitwa nani vile? Jackie aliulizwa huku akiinuliwa kutoka alipopiga magoti. Jackson. Penina aliingia ndani kwao na kutupa pochi yake. Nilimpiga busu ili ajisikie tu vizuri, asijisikie vibaya, ila sikumaanisha kwamba nampenda. Nimefanya ujinga sana. Ona, bora ningeondoka kwa hasira tu. Sasa nitamwambia nini Sabato? Ha? Ni wanawake bwana. Ona alivyokuwa pumbavu huyu dada. Da. Manswiti alifika na jopo lake kati ya sehemu ya biashara ambayo visu vinavyouzwa. Alijitambulisha na kuuliza kama kuna rekodi ya visu vilivyouzwa kwenye namba zile. Subiri kidogo. Alichukua karatasi yenye namba kutoka kwa Manswiti na kwenda meza jirani akimwambia mfanyakazi mwenzake, kisha akawanyoshea kidole akina Manswiti. Jamaa yule alitikisha ishara ya kichwa ya kuwa akakubaliana alichoambiwa na dada yule, airudi kwenye meza yake. Mnaweza kumfuata, atawatazamia kwa kompyuta. Manswiti, Abi na Willy walimfuata kijana yule ambaye alitoka pale alipo na kuingia ndani ya ofisi moja iliyokuwa na kompyuta kama tatu hivi. Karibuni, karibuni sana. Huwa tunahifadhi taarifa za manunuzi katika kompyuta hii hapa. Ni ya stock ya mwanzo sana. Ndio maana tumekuja kutizama kwenye kompyuta hizi za zamani. Mtasubiri kidogo iwake. Usiwe na shida. Tunao muda, alijibu Manswiti, na baada ya kompyuta moja kuwaka kati ya zile tatu, aliingiza namba kwenye kompyuta ya kwanza na hakukuwa na rekodi ya kuuzwa kwa kisu chenye namba hizo kwenye kompyuta ile. Alienda kwenye kompyuta ya pili nako kulikuwa hivyo hivyo. Aliweka ya tatu ya mwisho na pia hakukuwa na taarifa zozote. Mlishawahi kuuzaga bila kurekodi jina la mnunuaji? Hapana, haijawahi kutokea. Yaani tulivyoanza tu tulianza na mfumo huu hadi sasa. Alitazama zile namba na kutazama kompyuta. Ah, naona hapa nimezidisha 01. Alifuta 01 na namba zile za kisu. Alifuta 01 ile namba ya kile kisu. Jina la alinunua na namba zake za simu pia zilionekana. Nilikosea namba moja, huyu hapa alinunua. Manswiti alikimbilia akijua ni Rebecca na sasa ameshamkamata. Alitazama screen na kubaki akitoa macho kweli kweli. Abi alitazamana naye kisha akauliza, si ni jina la Kichina ili au? Si Hankan Mau. Hey. Alisoma Willy na Manswiti. Aliuliza, hakukuwaga na CCTV kamera kwa kipindi hiko? Zilikuwepo ila huwaka tunafuta kwa ajili ya kurekodi nyingine. Na kama nilivyokuambia, hichi kisu kinunuliwa. Alitizama na kujibu, kama miaka 4 sasa imepita. Jina huwaga anawatamkia au mnatumiaga nini? Huwa tunachukua kutoka kwenye kitambulisho chake. Alafu kama nina kumbukumbu vizuri, huyu mteja mwenye asili hii alihudumiwa na mmoja kati ya staff wetu. Hebu ngoja niwatafutie. Oh, aisee, Rebecca akamatiki. Yaani akamatiki hata. Na ndio maana kajilaza zake kwa anajua kabisa sitapata chochote. Rebecca? Rebecca wako au? Willy hakushangaa wala kuuliza chochote. We, kwa hiyo Beti yuko sahihi. Hivyo uko na huyo mwanamke sio kwa kuwa unampenda bali ni vile unataka ushahidi. Ndio hivyo, alijibu Manswiti. He? Kwa hiyo Rebecca ndo muuaji. Hebu nyamaza basi, una ushahidi gani? Tena usije kumuonyesha Beti kwamba tunatambua chochote. Nataka Rebecca azidi kuniamini. Aliingia mwanamama mmoja, akamwambia ndio naweza kuwasaidia. Aliuliza mwanamama yule. Tukirudi upande wa Mrs. Kikoti, kulisikia sauti inasema, najua Penina hakuwahi kukupenda. Ilikuwaje hadi ukalala naye? Nakwambia wewe kwa sababu nakuamini. Ndio. Baada ya kurejea jana nchini, basi niisha track gari yake popote aendapo. Nafahamu. Sasa nikaona location nasoma kwenye hoteli moja. Nikaenda kufika pale nikakuta yuko mikononi mwa mwanaume mmoja hivi mrefu, alafu kama namjua jua hivi, lakini sijaelewa. Penny alisema nimtoe pale.
Kufika kwenye gari ni kama alinyweshwa kilevi, sababu nilipambana kwa nguvu zangu zote. Lakini huwezi amini, tulifanya mapenzi kati kati ya barabara. Je, mimi pia nilishindwa kujizuia Ray. Unatambua vizuri nisingeweza kumfanyia hivyo Penny kwa sababu nampenda. Tumemaliza pale kwenye gari nikatoka nikijilaumu. Penny kanifuata tena, nikamwambia najutia. Alichonijibu, ehe, akakujibuje? Akaanza kuvua nguo yake. Just imagine ni barabarani, hata sijui alipewa kitu gani hicho. Huyu Sabato mshenzi wa tabia huyu. Oh yes, ni Sabato. Wewe umemjuaje? Huoni mama yangu alivyokushukuru? Sabato ndo anamfuata dada Penina nyuma nyuma. Samani lakini si alikuwa akitoka na Melissa? Sikamdanganya mshenzi kwamba hajawahi kulala naye. Tena cha ajabu zaidi katengeneza mpaka picha feki za Melissa akiwa na mwanamume mwingine ili kumwaminisha tu. Huoni mamangu alivyokushukuru? Yaani kakuona kama Mungu wake. Sijui, sijakuelewa. Yaani katoka kwa Lee alafu kaja kwa Penny. Ana kichaa. Mwenye kichaa ni huyo mwanamke wako, maana anawezaje kumpenda mwanaume wa dada yake? Kwa kuambiwa tu sijawahi kufanya naye mapenzi. Kwani hata kama hawajafanya mapenzi, tayari walishakuwa wapenzi. Ri, unasemaje? Yaani Penny atoke na mwanaume wa Lee? Kwa kirefu Melissa, labda ukiita Lee unasahau kwamba ni Melissa. Mungu wangu, laana gani hiyo? Yaani tumekuona kama malaika kutoka mbinguni. Hujui tu. Je, kuna kitu nataka unisaidie. Kitu gani? Unaweza kuigiza kama shoga? Shindwa wewe mtoto. Ila Ria mnazo. Sasa maneno gani ya kumwambia mwenzake jamani? Hivi ni kweli hata kama wewe mna urafiki wenu umeiva kweli kweli, unaweza kujifanya shoga kwa ajili tu ya urafiki wenu? Haya, hebu tirisha komenti yako hapo. Wapenzi wasikilizaji, ama wewe mpenzi mshiriki wa Famuzi, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika YouTube channel YouTube yetu, na kutembelea katika kurasa zetu zote katika mtandao wa kijamii. Tunatumia jina moja tu, Simulizi Club. Mansuti na wenzake walitoka nje ya jengo lile. Sasa tunafanyaje kuhusu Rebecca? Abi, chunga mdomo wako, atakuua. Okay, na maanisha sasa tutafanyaje kuhusu yeye? Hamna cha kufanya. Huyu jamaa ni wa China na sidhani kama yuko Tanzania tena, alizungumza Wili. Tutafuatilia hilo kwa makini, yupo au hayupo, ila naona kabisa kuna dalili ya kupata chochote kupitia huko. Kapteni, mimi nilimuomba nizungumze naye, sikufahamu kama unamjua Rebecca. Ila Aisha ile siku ya tukio alimtaja Rebecca. He? Sasa mbona kusema? Mpaka hapo tumemaliza sasa. Tukamkamate. Alijibu Abi na vile alitikisa kichwa. Abi, siku ukikutana na mtego wa Rebecca, basi utamuelewa kwamba sio mrahisi namna hiyo. Kapteni, mimi nitaenda kuzungumza na Rebecca. Nitamrekodi na leo utapata ushahidi. Willy, sitaki mtu yoyote ajiingize katika hili. Mimi nitaangalia kwa namna gani nitamkamata huyu mwanamke. Msijali. Tukirudi upande wa Sabato, alimpigia simu Penina na Penina alibaki akitizama tu. Alikata na kuizima kabisa. Alijipiga piga vibao vya uso na mamake aligonga na kuzama ndani ya chumba cha binti yake akiwa na bakuli lenye supu ndani yake. Shika, shika mwanangu, kunywa supu. Yaani umejua kunifurahisha sana. Penny alimtizama mama yake. Nini? Unajutia kulala naye? Wala usijutie, nakwambia huyu ndo mwanaume anakufaa, sio yule wa mdogo wako. Mama, sijui chochote eti. Ujue nini sasa? Vyote, yani hata kama ni shetani amekupitia, ni kwa mara ya kwanza namshukuru shetani ametenda jambo kwa kweli. Ila huyu mama, Rebecca kumbe amerisi kwa mama yake. Mama anashukuru mwanae kutolewa usichana. Da. Sifa moja ya hii simulizi. Mimi naamini wewe ukisoma utaenjoy kwa sababu mimi mwenyewe naisimulia Naburudika, nisiseme uongo. Yaani naburudika. Yaani natamani kurudia na kurudia na kurudia. Sasa kwa nini wewe unaisikiliza usiburudike? Ah, sio kweli. Sabato akiwa ameweka miguu yake juu ya kistuli kidogo huku akichati, alishtuka kistuli kikivutwa na Rebecca ndiye aliyekalia na kuachia tabasamu. Aliketi vyema na kumtizama. Hope hujasahau ulichopanga kumfanyia dadangu masaa machache yaliyopita. Amefanywa nini? Aliulizwa na sauti iliyotoka nyuma. Wow, bibi, nilikumisi bibi yangu. Rebecca aliinuka na kwenda kumkumbatia. Embu niache wewe mwehu. Madam alimsukuma Rebecca na kumfyonza juu. Huyu bibi yako hataki kuzeeka eh? Alimgeukia Sabato kisha akaweka sura ya siri. Alimgeukia Sabato kisha akaweka sura ya serious na kumuuliza tena. Unakumbuka ulichomfanyia Penina leo? Embu zungumza na mimi, hata kujifanya unapilika nyingine. Madam alimgeuza Rebecca ambaye aligeuka na bonge la kibao. Hiyo ni kwa ajili ya Melissa. Alimzibua kingine akamwambia hiyo ni kwa ajili yangu. Afu Sabato, tutaonana. Aliondoka huku akimwacha madam katika hali ya kushangaa, akiwa kama haamini, yani kibao amepigwa na mtoto au vipi? Sabato alimpigia simu KY. Ulifanya nilichokwambia? Tayari, alijibu KY akiwa amejificha nyuma tu ya geti lililokuwa wazi, akiwa na kipande cha waya wa breki alizokata kwenye gari la Rebecca. Huyu mtoto kanifanya nini eti? Haina haja ya kumwaza. Tuondoe mashada tu kwa ajili yake. KY alirudi na kipande cha waya kama ushahidi. Nilitega mtego kwa ajili ya Penina. Aliweza lakini najua tu haujaweza kumwacha salama, na baada ya hapo nilijua huyu atakuja. Hivyo nilimwandaa KY mapema, akiliona tu gari lake akate breki na afilie mbali. Hapana, kifo hicho ni chepesi sana kwake. Amendhalisha kwa kiasi kikubwa. Hawezi kufa kirahisi hivyo. Hapana, haiwezekani. Yaani watu waliokuwa kwenye simulizi hii wote wanaamini kifo ndio hukumu pekee. Anyway, tuendelee. Madam hakuwa na njia nyingine ya kumuondoa huyu binti bali kufanya hivyo. Madam, hakuna njia nyingine ya kumuondoa huyu binti bali kufanya hivyo, alisisitiza KY. Kama utashindwa kwenye hili, basi mtaniachia mimi, nitamfurahisha. Rebecca akiwa katikati ya barabara na spidi ikiwa ndogo tu kwenye gari lake, alicheka na kukumbuka kuwa alimuona KY akiwa amejificha alipoingia, huku akiwa na vifaa ambavyo alijua moja kwa moja lazima tu atacheza na gari lake. Alizidi kwenda mdogo mdogo tena taratibu sana na kuelekeza gari yake sehemu ambayo palikuwa na poromoko la kiasi. Alishika ni breki yake na kutoka ndani ya gari. Ngoja nicheze nao kidogo. Alivua blausi yake nyeupe na kujikata na chupa aliyoiokota chini, kisha akaimwagia ile shati huku akipiga mirusi taratibu tu. Alichana lile shati na kujifunga alipojikata. Kisha akalisukuma gari lake kidogo tu na akadumbukia kule kwenye maporomoko. Alitafuta mahali penye ncha kali na kulivutia lile shati lake pale, huku ipisi akiacha kidondoke pia chini. Alitoa kile kitambaa alichojifungia alipojikata na kukirushia pale kwa chini, kisha akacheka na kuondoka zake pale. Tukirudi upande wa Manswiti, alirudi ndani ya chumba cha hoteli alichokuwa akiishi, ila kile chumba kilikuwa special kwa ajili ya watu maalum tu wa serikalini, na ndio sababu kikawa na sefu ndani yake. Alifika kwenye sefu yake na kufungua, kwani alijua ushahidi pekee aliobaki nao juu ya Rebecca ni ule alioweza kumrekodi akikiri mauaji. Alifungua sefu na hapo ndipo aliposhangaa na roho baada ya kukutana na vitu tofauti na alivyoweka mwanzoni. Ah, huyu mwanamke jamani ni jini au? Haya bana, basi tu. Ngoja nitizame ameniwekea nini humu ndani. Simu yake iliita na alipokea. Okay, nitakuja kufanya malipo muda sio mrefu kama umeelewa hiyo nyumba poa poa. Alikata simu na kupiga simu ya Rebecca ambayo haikupokelewa. Alipiga tena na bado haikupokelewa. Kaenda wapi huyu? Alimsearch mahala alipo kupitia simu yake kwani alisha track gari lake. Yuko wapi huyu? Huku kafuata nini tena jamani? Alirudisha kila kitu kwenye sefu na kubeba funguo wake wa gari akielekea alipo Rebecca. Taarifa zozote? Bado hakuna habari yoyote ya ajali iliyotokea barabara ya kwenda kwao, alijibu KY. Hapana, hawezi kuwa mjanja kiasi hicho hadi akwepe kifo chake, alizungumza Sabato, na hapo hapo walisikia breaking news kutoka kwenye television. Kumeripotiwa kutokea kwa ajali maeneo kidogo nje ya mji, sehemu yenye maporomoko makali, na bado chanzo cha ajali hiyo haijaweza kujulikana pia. Mpaka sasa polisi hawajatoa tamko lolote lile, na mmiliki wa gari hii ni nani, zaidi ya kuonekana kwa kipisi cha nguo chenye damu. Tutaendelea kukupa taarifa pindi tutakapozipata zaidi. Oh yes, nilisema, nilisema! Alipiga makofi na kushangilia Sabato. Ulisema? Ulisema Rebecca ana akili sana. Basi kama ndo hivyo, watakiwa waze kwamba alifuata nini kule kwenye maporomoko, alisema madam ambaye hakuelewa tukio lile. Mansuti alifika pale na location ndipo ilipoishilia. Alishuka taratibu na kutizama kama location ya simu yake inasoma sahihi. Kuna nini hapa? Kuna ajali, alijibiwa hivyo Mansuti. Mansuti alitizama tena simu yake. Ajali gani jamani? Mbona kama wataka kunichanganya? Nani kapata ajali? Haijulikani, maana hata gari inaonekana kwa mbali sana. Ndio amesema wanafanya mpango wa kulivuta ili waweze kutambua ni la nani. Mansuti alipita hadi katika utepe wa polisi. Alizuiliwa ila alitoa kitambulisho chake, alipewa heshima yake. Alifika hapa na kuuliza polisi wenyewe kuna nini hapa? Alionyesha kitambulisho chake tena. Alipigiwa saluti. Ndio tunajaribu kutoa gari ili tuweze kuwatambua mkuu. Wakati hayo yote akiruka live kwenye baadhi ya channel, Rebecca alikuwa ameketi kwao akitizama television kwa wakati huo, na mama yake hakuwa nyumbani na Penina alikuwa ndani ya chumba chake akiwa amejilalia. Mansuti ndiye aliyetoa macho kweli kweli baada ya kuona namna gari ilivyoweza kuwa. Rebecca! Rebecca! Aliita huko akitaka kupaa na kulifuata lile gari. Oh jamani, kama mvi la kinde Mansuti wangu. Ah, mpenzi msikilizaji, tukutane tena katika sehemu inayofuata. Kwa leo tuishie hapa. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment katika channel zetu. Pia subscribe ili kupata notification zote ambazo tunaweka katika simulizi zetu, katika channel zetu.